Kukumbushia tu Injili ya Yohana sura ile ya 14. Sura ile ya 14 tuanzie. Yesu anazungumzia mstari wa 15. Yesu baada ya kuona kwamba atakataliwa na atauawa, kisha atafufuka na ataondoka, anajua ataacha kanisa nyuma litakalopata matatizo, litakaloteseka. Kwa hivyo akaacha, ametoa utaratibu wa namna gani mateso kwa wanafunzi wa Yesu watakabiliana nayo vipi baada ya yeye kuondoka. Kwanza akawaambia, mkinipenda mtazishika amri zangu. Yaani kama tunampenda Yesu tutashika amri yake, na amri yake ni ile mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Na nimewafundisha hapa kumpenda jirani yako manake ni kushika zile amri sita za ubao wa pili. Kwa hiyo Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa hivyo kulikuwepo na msaidizi atakayewasaidia wanafunzi wake baada ya yeye kuondoka juu ya habari ya mafundisho ambaye huyu msaidizi haonekani. Huyu msaidizi ni nani anayezungumzwa hapa? Ukienda katika mstari wa 26, Yesu Kristo anamtaja kabisa kwa jina, anasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza Yesu anaojua kabisa, kwa sababu maneno alikuwa anayaongea kabla hajakamatwa, kabla hajasulubiwa, na anajua sasa yeye anaenda kukamatwa, anaenda kusulubiwa, na kisha atafufuka na ataondoka. Kanisa analiachaje? Akaliachia. Wa kwanza ni msaidizi ambaye atawafundisha na kuwakumbusha mafundisho yake ili wasije wakatoka kwenye ule msimamo na misingi, kwa sababu Yesu alikaa na wanafunzi wake kwa muda wa miaka 3 akiwafundisha. Anaondoka sasa, amewaachia nani? Kanisa ameliacha kwa nani? Kanisa akaliacha kwa habari ya mafundisho, kwa habari ya kukumbuka yale aliyoongea nao, akamwacha Roho Mtakatifu, msaidizi wa kwanza. Kwa hiyo wanafunzi wake waliendelea kuwa, walijazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliendelea kuwahudumia katika kipindi chote ambacho Yesu Kristo alichoondoka. Mpaka leo tunavyozungumza, tunaye Roho Mtakatifu ambaye anatufundisha haya yote ninayoyasoma hapa na unayoyasikiliza. Bila Roho Mtakatifu hauwezi kunielewa wala huwezi kunikubalia kabisa. Lakini baada ya hapo akaeleza msaidizi mwingine, akaeleza msaidizi mwingine kwa habari ya nini? Ya dhambi. Sasa lakini mimi nawaambia iliyo kweli ya wafaa, Yohana 16 mstari wa 7. Yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa hiyo habari ya haki, dhambi na hukumu kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwa sababu kaufia ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Baada ya kumwamini Yesu Kristo unahitaji kushika amri. Kwa hivyo Yesu anaondoka, anazungumza juu ya habari ya dhambi na haki na hukumu. Atamwacha msaidizi wake. Huyu ni binadamu, huyu sio Roho Mtakatifu. Kwa nasema ni binadamu, tunamuona Mwenyezi Mungu anazungumza kwa Musa juu ya habari ya dhambi, haki na hukumu na sheria. Mambo ya Walawi hiyo niliyoambia, ukisoma mambo ya Walawi sura ile ya 26 mstari wa mwisho kabisa inasema hizi ni amri na hukumu na sheria. Kwa hiyo habari za dhambi, hukumu na sheria, huyu msaidizi ni binadamu sawa na Musa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Mungu anasema kuongea na wana wa Israeli, hizi ni amri na hukumu na sheria Bwana alizozifanya kati ya yeye na hao wana wa Israeli katika huo mlima wa Sinai kwa mkono wa Musa. Kwa hiyo habari ya dhambi, hukumu na sheria hii Mungu lazima afanye na mtu ambaye atakuja kusimamia, kwa sababu kusimamia mzinifu, kusimamia mwizi, kusimamia muuaji is a personal. Ndio maana tuna serikali ambayo inasimamia vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo kwa habari aliyekuwa anamzungumza msaidizi hapa ni binadamu. Kwa habari ya dhambi, sababu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu kwa ajili ya ulimwengu mzima. Huyu atauhakikishia ulimwengu mzima kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa hiyo kile kitendo cha kutokumwamini Yesu kwamba ni Kristo, hiyo ni dhambi. Hawa watu lazima washughulikiwe. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba wala mnioni tena, ni haki. Yule anayeamini Yesu yupo kimwili na kiroho na atarudi duniani, huyo ni mwenye haki. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa. Kwa hivyo huyu Ibilisi hana tena mamlaka ya dunia hii, anakuja mtu atakayekuja kumtoa mamlaka, kukileta kiti cha enzi cha dunia hii. Ndio maana Waislamu wanahangaika na kiti cha enzi cha Daudi. Ndio maana, ndio sababu ya kuwepo kwa ule msikiti wa Aksa ulioko pale, kwa sababu huyu mtu atauhakikishia kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Kama Ibilisi alishawahi kuhukumiwa, Ibilisi hawezi tena kuendelea kutengeneza taifa hapa, kucontrol politics za dunia, hawezi kuendelea kuzicontrol wakati Yesu ameshasema mamlaka yote mbinguni na duniani ninayo mimi. Kwa hiyo lazima apatikane mtu ambaye atakuja kuleta kiti cha enzi cha Daudi. Ndio kazi iliyofanyika miaka 600 baada ya Yesu kuondoka na Uislamu. Kwa hivyo hapa anayezungumzwa ni Mtume Muhammad. Kwa sababu gani? Huyu mtu ambaye Yesu anamsema hapa, Paulo anatuambia katika Wagalatia sura ile ya 4, sura ile ya 4, Wagalatia sura ile ya 4, mstari wa 20 na ngapi huu? Mstari wa 24 anasema mambo haya husema kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo utumwa, lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Kwa hivyo huyu aliyekuwa anamzungumza hapa Sinai ya Arabuni kwa habari ya haki, dhambi na hukumu, kama ilivyokuwa kwa Musa, huyu ndio tunayemuona ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad ametokana na Hajiri moja kwa moja kidamu, kama nilivyowaambia. Ukisoma hichi kitabu Arrahiki Makhtum cha Kiswahili kipo, wewe kanunue tu kwenye misikiti huko, ukurasa wa 67 unaeleza ukoo wa Mtume Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bini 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 na kwenda mpaka kwa mtoto wa Ishmael katika yale masaidi 12 anaitwa Kidari. Kisha huyu Kidari ndiye alizaliwa na Ishmael, Ishmael kazaliwa na Hajiri, Hajiri mke bi mdogo wa nani? Wa mzee Ibrahim. Kwa hivyo automatic kwa maandiko haya, amri na hukumu na sheria ambayo Yesu alisema ni msaidizi ambaye atadili na hivyo vitu, wanafunzi wake kumfata, huyu alikuwa ni Nabii Muhammad. Hii ndiyo Sinai ya Arabuni aliyoizungumza nani? Hajiri, aliyozungumza Mtakatifu Paul kwamba itashuka pale katika nchi za Kiarabu. Lakini pia ukisoma katika Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo. Sasa hii nitasema kwa kifupi kwa sababu hii darasa lake na lenyewe refu, siwezi kulimaliza sasa hizi.
Juu ya habari ya ufalme wa Mungu, kama nilivyoeleza sana kwamba habari za ufalme wa Mungu ni habari za kuleta kiti cha enzi cha Daudi duniani. Hizi ni habari za watoto wa Hajiri. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, wengi. Yesu anawaambia wale Wayahudi wanaofikiri wao ndio taifa pekee la Mungu, anawaambia wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ndio leo unaona Waislamu wako pale, wameketi pale, wanapigwa sasa hivi na nani? Na Waisraeli pale. Wameketi pale, Waislamu wakadominate, wakaingia pale Ibrahimu pale wanaitwaje pale? Alipozikwa Ibrahim pale. Mimi nimetembelea pale Jerusalem, nipasahau. Pale Jerusalem pale ndio Waislamu wako pale, wameshika pale toka alivyoondoka Mtume, akaja Saina Umar, wakashika ule, wakakaa pale Waislamu, wakatengeneza dola, wakatengeneza na msikiti, wakasimamisha kiti cha enzi cha Daudi kama ahadi ilivyo. Sasa hawa wana wa mashariki wanaozungumzwa hapa, wanaosema watakuja kutoka mashariki, hawa ndio Waislamu, kwa sababu wana wa mashariki ndani ya Biblia, ukisoma Agano la Kale, ni wale wanaotokana na kizazi cha Hajiri, kwa sababu Mungu alimwambia Ibrahimu ampeleke Hajiri jangwani Arabuni. Kwa hivyo kwa namna yoyote hivi, kwa maelezo haya niliyoyazungumza, kama Yesu alisema ukitaka kumfuata mpaka ushike amri, wewe ambaye sio makabila 12 ya wana wa Israeli, amri inazozungumzwa kuzishika hapa ni hii Qur'ani. Kwa hiyo Mkristo bila hii Qur'ani hana nguvu, kwa sababu nguvu sheria ndio nguvu, ndio inayempiga shetani. Yaani ile fimbo ya Musa, ile sanduku la agano lile ambalo Waisraeli walikuwa wanalitumia kupambania vita, ilikuwa ndani na ile fimbo na amri 10 za Mungu na vile vyakula vya mana, ndio ile sanduku la agano. Sasa sanduku la agano kwa ajili ya watu wanafunzi wa Yesu Kristo wa ulimwengu mzima, ili waweze kushinda dunia hii, ni hii Qur'ani. Kwa hiyo Wakristo mtateseka sana kwa kumwamini Yesu Kristo, lakini bila hii Qur'an huwezi kupata nguvu ya kupambana katika ulimwengu wa roho.